Wetu wa soka katika mkoa wa Singida, wadau wa mchezo wa mpira wa miguu mkoa wa Singida na wananchi wa Singida kwa ujumla waliye ndani na nje ya mkoa wa Singida wachukue jitihada za kuiokoa timu hii. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba Singida United kama jina lake lilivyo ni timu ambayo inatuunganisha sisi wana Singida bila kujali itikadi, umri, jinsia au tofauti yoyote, ili mradi tu mwana Singida yoyote aliyekuwa na mahusiano ya namna moja ama nyingine na Singida, timu hii inamhusu. Kwa ombi langu kwa viongozi wetu watuongoze vizuri katika kufanikisha jitihada zozote ambazo zitakuwa zinaiokoa timu hii. Kwa mfano, Singida United kwa historia ni timu ambayo ilianzishwa na serikalini, idara ya maji, lakini baadaye ikaja kuwa timu inayomilikiwa na wananchi wa Singida. Baadaye katika mchakato wa maisha ya Singida United ikanunuliwa na wadau wa soka katika mkoa wetu, lakini kwa sasa mwelekeo wake una sintofahamu nyingi. Wadau waliokuwa wameinunua timu hiyo sasa hivi wanaonekana kama kwa namna moja ama nyingine siwezi kutumia maneno magumu ya kusema wanaitelekeza, lakini katika mazingira ambayo yanaonekana kwamba nathubutu kusema kwamba wameshindwa kuihudumia timu hii. Kwa maana hiyo, wananchi wa mkoa wa Singida tuna dhima ya kuinusuru timu hii kwa umoja wetu. Mimi ushauri wangu kwa kweli ni kuirudisha kwa wananchi. Ikishawarudishwa kwa wananchi, wananchi wakabidhiwe timu yao. Uundwe uongozi ambao utakuwa una morali mpya ya kuisaidia timu hii, hata ukiwa ni uongozi wa muda chini ya serikali ya mkoa na viongozi mbalimbali tuliokuwa nao, basi naamini kutokana na jitihada ambazo sisi wana Singida tuna mwamko wa mpira wa miguu, tunapenda mpira wa miguu, tunaweza tukahudumia mpira wa miguu. Ni kwa sababu tu ya muda, lakini naweza nikakueleza au kuwaelezeni historia kubwa ya Singida United ambako sisi tulikoanzia, mimi na wenzangu wengi ambao bado wako katika mkoa huu, na siku zote tukikutana huwa tunakumbushana jinsi ambavyo tulikuwa tunaihudumia timu hii kwa kutoa jasho na damu zetu mpaka ikafikia hapo ilikofikia. Lakini leo hii kutokana na hali ya mazingira tuliyokuwa nayo, tunaweza vile vile tusikate tamaa. Kuwa daraja la tatu ni ngazi tu za kupanda madaraja mpaka kufikia Premier, kwani hata huko mwanzo Singida United ilikuwa daraja la tatu vile vile, ikapanda mpaka kwenda daraja la pili, ikapanda kwenda daraja la kwanza na ikawa Premier na ikafanya vizuri sana katika Premier League. Na hata kipindi hichi ambacho ilikuwa chini ya mikono ya wawekezaji vile vile ilianzia daraja la tatu. Kwa hiyo kuwepo kwa Singida United daraja la tatu isitukatishe tamaa, tunaweza tukaishika na tukainyanyua tukaifikisha mpaka Premier League na ikaendelea kutoa ushindani mkubwa katika vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kama tulivyokuwa.